Kwa sisi ni Waislamu. Hili ni jambo katika jambo kubwa sana, na sisi tunaona ni kawaida. Kwanza umezaliwa wewe, umeinuka kwenye Uislamu, umeitwa Omari, Abubakar, la nyuma watu wameutetea Uislamu, watu wamesimama kwa mali na nafsi mpaka Uislamu ukaja kwetu. Kwa sababu hili Qur'an inasema laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin. Mwenyezi Mungu amefanya zema, atupenda, ametuneemesha, akatuletea Mtume Muhammad. Mtume huyo hatukumuomba, mtume huyo hatukumchagua kama mbunge, kama gavana, la, Mwenyezi Mungu alituletea akasema huyu ikawa ni mtume kwetu sisi, atusomea ayat, akija amekuja na Qur'an na atutakasa kutoa kwenye madhambi na atufundisha kitabu Qur'an, sheria, desturi, maisha, binadamu, maumbile, hayatuna, akitufundisha akhira juu ya Qur'ani, akituonyesha moto juu ya Qur'ani, akituonyesha pepo juu ya Qur'ani, akituonyesha wa taa ya wazee wa bilwalidaini ihsana juu ya Qur'ani, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata, zote Qur'ani, alhamdulillah. Lakini msiba ulioko ni kwa sisi hatusomi Uislamu. Hilo lazima tukubali. Hakuna, ikiwa pengine ni watoto wadogo, hii ni kinyume. Mtoto mdogo hujifundisha mtu mzima atumie. Leo sisi tumefanya kinyume, watoto wadogo wapeleka madrasa, sisi na kila mmoja aona aibu kusoma au si msomaji au mimi mkubwa, kama kusoma wewe atasoma nani? Ndio maana ukaona tatizo la ukakaa nyuma ukakaa choni kule unaangalia watu wanavyotawadha ukasikitika vile watu wanavyotawadha, watu utashindwa hiyo mkone